Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe tena, na hasa kukufunulia vitu ambavyo vitafanya uishi duniani kwa raha zaidi, na kwa kujua kwamba ni nini kimenifanya niwe hivi au ni nini kimekufanya uwe na aina fulani ya maisha. Leo nitaongea kwamba ni taarifa ndizo zilizokuharibu au ni taarifa ndizo zilizotuharibu zamani, na ni taarifa ndizo zinazoweza kututengeneza. Yaani kilichoharibu maisha yetu, kilichoharibu maisha yako ni taarifa, na kinachoweza kutengeneza maisha yako au kinachoweza kutengeneza maisha ya mtu yeyote duniani ni taarifa. Hapo kuna taarifa za aina mbili. Kuna taarifa mbaya, yaani kiufupi ni taarifa za uongo, ni taarifa ambazo zimepambwa na zinavyonenwa zinaonekana ni kama taarifa njema sana, lakini uhalisia taarifa zile ukija kwenye maisha haziwi kwa sura ile. Yaani vitu vingi vya shetani huwa vinapambwa, vinapakwa mafuta kwa nje. Kwa hiyo mtu akivisikia vinaonekana ni kama vile ni vizuri sana, na mara nyingi vitu vya shetani wakati wa kuvitenda, tuelewane vizuri, mara nyingi vitu vya shetani unavyovisikia vinasikika, vina sound vizuri, wakati wa kuvitenda unajisikia vizuri, ila baada ya kuvitenda unakuwa na maumivu kwenye moyo na mwili. Vinavyosikika vina sound vizuri, unavyovitenda unajisikia vizuri, ila baada ya kuvitenda kunakuwa kuna maumivu kwenye moyo na kwenye mwili. Ila vitu vya Mungu mara nyingi vinavyosikika vinaweza visisaundi vizuri, wakati wa kuvitenda unaweza ukawa na maumivu kwenye mwili. Yani wakati kama wa kufanya ibada ya muda mrefu, unaweza ukaona ni kama mwili unagoma, unabadilisha staili za kukaa, ni kama ufahamu wako unakwambia ningeenda kufanya kile, ningefanya biashara ile, ningefanya lile. Yani vitu vya kimungu vinakuwa vinavyosikika ni kama visaundi vizuri, wakati wa kuvitenda ni kama mwili hausapoti, lakini baada ya kuvitenda huwa kunakuwa kuna uzuri kwenye mwili na kwenye ufahamu. Nadhani umeona utofauti kati ya taarifa za shetani zilivyo na taarifa za Mungu zilivyo. Sasa wanadamu wengi hawajui ya kwamba sio vile vinavyo sound vizuri ndio vinakuwa vina matokeo mazuri, na ndio maana wengi wamekuwa wanakimbilia vile vinavyo sound vizuri, hatimaye wanajikuta wako kwenye namna ambayo hichi kitu mbona niliambiwa ni kizuri, lakini mbona matokeo yake ni kibaya. Unajua, mwisho yote mimi nimesaidika kwa ibada, lakini nikikwambia ibada kwamba nazifanya kutoka asubuhi hadi jioni, ninahubiriwa mahubiri na kuambiwa maneno ambayo sio nyakati zote nayafurahia. Ziko nyakati ambazo nahubiriwa maneno ambayo hadi unamchukia mhubiri, lakini ndio vitu vinavyokuja kukuchonga na kukuweka kwenye sura kamili ambayo Mungu alitaka uwe nayo. Sasa vitu kama hivi sio vitu ambavyo vinakuwa vinakufurahisha, yaani kuhubiriwa kwa kugusa makosa yako moja kwa moja, kukuattack, sio vitu ambavyo vinakuwa vinakufurahisha, lakini ndio vitu vinavyokuja kubadili maisha yako moja kwa moja. Anyway, ni kama nimeenda nje kidogo, ngoja nirudi kwenye taarifa, nirudi tu kwenye taarifa, yaani nisiende kwenye ibada, niseme tu taarifa. Ni taarifa ndizo zilizokuharibu, ni taarifa ndizo zitakazokutengeneza. Usione wewe kuna kazi fulani unafanya, kuna taarifa ulipewa kwamba kazi hii ina faida moja, mbili, tatu. Ni taarifa ulipewa, bila kujalisha ile taarifa ni ya ukweli au ni ya uongo, ila ni taarifa. Mimi huwa naamini hakuna maisha mwanadamu unaishi ambayo wewe uliamua tu kuanza kuishi. No, Lazima kuna taarifa ulisikia kuhusu faida ya yale maisha. Lazima mtu aliyeamua labda kuwa malaya hakuwa tu malaya, alisikia taarifa za faida kwamba ukiwa malaya utajiuza, kupata pesa ni rahisi, utafanya tu, yani haikutokea tu yuko vile, kuna taarifa alizisikia. Sasa nimekwambia taarifa za kuharibu maisha yako mara nyingi ndizo ambazo huwa zina saundi vizuri masikioni, zinasikika vizuri, yani zinakuwa zinaonekana moja kwa moja zina faida. Taarifa za kuharibu maisha, taarifa za kuharibu maisha yako ndizo ambazo huwa zinasikika vizuri masikioni. Mimi nikwambie, taarifa inayoweza kutengeneza maisha yako milele ni taarifa ambayo hata ukisikia ni kweli unakuwa na tumaini na Mungu, lakini unasema, sidhani kama ni kweli, na mashaka. Ila ziko taarifa ambazo shetani anazipamba, anazipaka na mafuta, unaona hii ni kweli. Lakini mimi niongee tena na wewe mwanadamu, niongee tena na wewe mwanadamu, ya kwamba sio kwamba mfumo unaoishi ndio bora zaidi kuliko labda mfumo unaoishi wengine. Sio kwamba tuliochagua kumwabudu Mungu ndio tumechagua fungu baya. Sio kwamba sisi ndio tumelaaniwa au sio kwamba sisi ndio tunaishi kwenye tabu. Wewe kuna taarifa ulizisikia na haujui tu kwamba wewe unaishi maisha ya taabu kuliko sisi. Haujui. Ni taarifa tu ziliharibu kichwa, ziliharibu kichwa chako, taarifa. Taarifa ziliharibu kichwa chako. Hata ukafika mahali ambapo ukaamini kwamba wewe ndo kama unaishi maisha bora zaidi, lakini kumbe wewe ni moja kati ya kiumbe ambaye unaishi maisha mabaya zaidi. Hebu nikusomee maandiko kidogo hapa katika Wakorinto kwanza, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33. Paulo anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kinyume cha sentensi ni kwamba mazungumzo mazuri huboresha tabia njema, au mazungumzo mazuri huimarisha tabia njema. Ya kwamba yako mazungumzo, kwa sababu kwenye mazungumzo manake ni taarifa mnakuwa mnapeana. Yako mazungumzo, ziko taarifa ambazo ukizisikia zitaharibu tabia yako, na ziko taarifa ambazo ukizisikia zitatengeneza tabia yako. Kama hiyo haitoshi, basi Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7 au nianzie mstari wa 6. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. 7. Bali hadithi za kizee, Timotheo wa kwanza 4:7. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Hadithi za kizee, hadithi au mazungumzo ambayo hayazungumzii wewe kuenenda sawa na inavyotakiwa, uzikatae. Sasa mimi nikwambie, mimi nafahamu kwamba kwenye haya yanayoitwa makanisa ya kilokole, yani makanisa ya kilokole, nafahamu kwamba wako watu ambao wanaitwa wameokoka lakini bado ni wazinzi. Nyuma yake ukija kufuatilia ni kwa nini huyu mtu hadi anazini na anajiita ameokoka, ni taarifa zilimharibu. Kuna taarifa aliingiziwa kichwani, aliambiwa mwanamke au binti hawezi kuishi bila zinaa, kijana hawezi kuishi bila zinaa. Taarifa. Ila nakuhakikishia kwamba mimi naelewa na kanisa ambalo mtu akizini anafukuzwa moja kwa moja, na haijawahi tokea toka kanisa lianze binti kazini na mtu ndani ya kanisa au nje ya kanisa, yuko anashiriki ibada pale, haijawahi tokea. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna taarifa nimezisikia Hizi taarifa zinasema kwamba mwanadamu anaweza akaishi bila kuzini, na kuna taarifa nimezisikia ambazo zinasema kanisa hili ukizini tu na kufukuza kama mbwa, na kuna taarifa nimezisikia ya kwamba mbona wako wanadamu waliishi bila kuoa wala kuolewa na walifanya makubwa kwenye imani. Yaani ni taarifa unapozidi kuzisikia zinajenga namna ya wewe kuamini inawezekana au haiwezekani. Ni taarifa unazoweza ukazisikia ukasema inawezekana kuwa msafi, na ni taarifa unaweza ukazisikia ukasema haiwezekani kuwa msafi. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza ukatengenezeka zaidi ya kusikia taarifa, zaidi ya kusikia taarifa. Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Neno lake ni nini? Hili lililoandikwa ulituma neno lake, neno lake ni nini? Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu sio maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia, sio neno la Mungu. Biblia hata waganga wa kienyeji wanayo. Biblia hata wapagani wanayo. Biblia au maandiko yanageuka kuwa neno la Mungu pale yanaposomwa na mtu ambaye anaishi sawa na Mungu alivyotaka aishi. Biblia au maandiko yanageuka kuwa neno la Mungu pale ambapo yanasomwa na mtu ambaye anaishi sawa na Mungu alivyotaka aishi. Kiufupi, neno la Mungu ni taarifa, ni maandiko yanavyokuwa yanasomwa na kufafanuliwa na mtu anayeyaishi. Kwao ni taarifa ambazo anaambia wewe mwanadamu unaweza ukawa Mungu wa 100%. Ni taarifa hizi. Hizi taarifa ukizisikia muda mrefu sana zinabadili akili yako 100%, na unajikuta ni moja kati ya kiumbe ambaye unakuwa wa ajabu duniani. Sasa ninachojaribu kuongea ni kwamba mimi mwenyewe ninaongea na wewe nilishawahi kusikia taarifa ya kwamba kuzini kuna la, kuzini kuna la. Kipindi hicho nilikuwa nasoma form 4, na aidha kama wengine walikuwa wanajua au hawajui, ni wanafunzi wenzangu, lakini najua kuna baadhi ya vitu sio vya kuviongea hadharani, lakini ninachoweza kuambia ni kwamba nilishawahi kufanya majaribio ya kuzini na binti mmoja ili nione je, ni kweli kuna raha. Sasa kutokana kwamba pamoja na kuwa Mkatoliki ila Mungu kidogo alikuwepo, Biblia kidogo ilikuwa nasomwa na kanisani nilikuwa naendaenda. Kwa hiyo sikuona raha, kwa sababu mwisho wa siku anayejisikia raha kwenye kuzini ni shetani, anakuwa amejaa sana. Kwa hiyo kitendo chenyewe sio kina raha, ila ni shetani anajaa sana ndani yake na anakipamba kile kitendo. So ni mtu anasema mi najisikia raha tu kuwa mzinzi. No, actually sio yeye. Yeye mwanadamu ana asili ya Mungu. Yeye mwanadamu hawezi akaifurahia dhambi hata siku moja. Mwanadamu ana asili ya Mungu, sio yeye. Ni shetani amemjaa na mapepo yamemjaa, ndio maana anafurahia kile kitu. Uhalisia wa mwanadamu yeyote lazima akitenda dhambi aje ashtuke na ajiulize kwa nini amefanya. Sasa kilichoko ni kwamba nilifanya majaribio ya kuzini na binti moja na nikaona hakuna raha. Yaani hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na sikuwahi kurudia tena. Ila nataka tu nikwambie kwamba nilifikaje hatua hiyo. Ni taarifa ambazo niliambiwa mara nyingi. Yaani niliambiwa mara nyingi taarifa, kelele nyingi za shetani kupitia mawakala wake ambao nilikuwa karibu nao. Zile taarifa ndizo ambazo zinifikisha hapo. Mimi nikwambie, hakuna maisha masafi au machafu ambayo wewe umeanza tu kuyaishi. Mimi sijaanza tu kuishi maisha ya maombi mengi, ni taarifa nyingi nilizozisikia kuhusu maombi mengi na faida zake. Zile taarifa nyingi za kuhusu maombi mengi na faida zake ndizo ambazo zilinifanya sabani niseme hapana, ngoja nianze kuishi aina ya maisha, nadhani ni bora zaidi kuliko aina nyingine za maisha. Kwa hiyo mimi nikwambie, umeharibiwa na taarifa, utatengenezwa na taarifa.
Ulisikia taarifa za kuzimu muda mwingi, ulisikia stori za kuzini muda mwingi, yaani stori mbaya mbaya muda mwingi. Ili utengenezwe kirahisi ni kukaa mahali pa ibada muda mrefu na kuzisikia taarifa za neno la Mungu muda mwingi ambazo zina uwezo wa kubadili ufahamu wako. Sababu imeandikwa, ulituma neno lake. Naamini kabisa kama kweli una nia ya kubadilika 100%, naamini utatafuta kusikia taarifa sahihi. Na ndio maana hata unapopita kwenye mitandao usisikilize kila mtu. Usisikilize kila mtu, wewe kila mhubiri unasikiza. Usisikilize kila mtu. Tafuta taarifa sahihi. Sio kila mtu ana taarifa sahihi. Ziko taarifa zitazidi kuharibu kichwa. Usisikilize kila taarifa. Sio kila taarifa ni sahihi. Yoyote vile, ngoja nikuache. Neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe. Amen.